Leo nataka kuongelea kisima.
Kisima.
Yes. Nataka kuongelea kisima. Nataka kuleta ufahamu mpya. Nataka nikujenge.
Naam.
Nataka nikujenge kwenye akili. Yeah, sasa naomba kanisa ujifunze, sema amen.
Amen.
Ujifunze kuwa rohoni.
Ndio.
Yaani mimi naweza kuja kuacha kuhubiri hapa nikaanza kuwa nahubiri miti, nahubiri mawe kama nilivyoanza pale Mwanza mwaka wa 2008. Nilivyogundua watu, vichwa vya watu Wasukuma ni vigumu. Nilikuwa naona ibada ya kwenda mlimani ilikuwa ni baraka kwangu kuliko ibada za watu, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye hajasikia Injili.
Yes.
Shida ile roho ya kujiinua. Hakuna mwanadamu ambaye hajajua habari za Yesu, hata angekuwa sio wa dhehebu hili, alishasikia. Kama sio kwenye TV, alisikia kwenye redio.
Kabisa.
Kama sio kwenye redio, alipita sehemu kuna mkutano wa Injili, akasimama na akayasikia maneno yanayomhusu Yesu. Kwa hiyo kizazi hiki chote hakuna kiziwi kwenye neno la Yesu, ila tuna viziwi kwenye nafsi zao.
Kabisa. Chote. Amen. Kabisa.
Na Yesu anashindwa aingilie wapi kutatua tatizo la binti huyu, kwa sababu ni kiziwi kwenye moyo. Amesikia habari za ufalme. Siongelei ambao hawajaokoka, naongelea hawa wote walioko kanisani na wale walioko nje na wale walevi na wale wapagani, wote hakuna ambaye hajasikia habari ya ufalme wa Mungu.
Kabisa.
Leo tunafundisha ubatizo hapa, lakini hakuna mgeni wa neno linalohusu ubatizo wa maji mengi, hakuna. Lakini ndio bado wanaishi wenye konzi, ubatizo wa konzi bado wanaishi,
Sawa.
bado waamini. Wamegoma. Wao wameamini maji ya konzi. Na mada nyingine, nikimaliza mada yetu, tuelezane wale wanaobatiza ubatizo wa konzi. Tutaileta hiyo mada, wanaobatiza ubatizo wa konzi walijifunzia wapi?
Ndio.
Kwa sababu sisi wote tunaiga kwa Kristo.
Yes.
Wanaobatiza ubatizo wa konzi, baba yao ni nani aliyewaletea?
Watuambie.
Mje mni challenge na hapo, mseme na ule ni halali tu. Mimi nitasaka mniletee maandiko. Mniletee maandiko.
Yes.
Yaani tumevuka viwango vya kubishania Simba na Yanga.
Kabisa.
Tumevuka viwango vya kuleta malumbano ya kahawa.
Kabisa.
Ubatizo wa maji mengi ndio ubatizo ulimwengu huu, kwa sababu tunamuiga Kristo.
Amen. Now.
Tunamuiga Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa mimi leo naongelea kisima, lakini sio kinachokubatiza wewe.
Hapana.
Nitaongelea kinachotoa maji
Yes.
chenye baraka. Sema amen.
Amina, amina.
Nimefanya research hapa sasa kama mwanatheolojia.
Ndio. Ndio.
Watu wengi wanayaheshimu maji, wanayapenda maji, lakini hawathamini kisima kinachoyatoa maji kuwa chemchemi.
Yes. Kabisa. Ndio.
Visima vikikosa maji hutayapata dunia nzima.
Kabisa.
Sasa hiki kisima kimesahaulika, lakini kisima ndicho kinachokupa maji.
Ndio.
Yesu anakuja namna hii.
Ndio.
Yeye sasa ni njia na uzima, na pia ni maji ya uzima, Kristo.
Ndio. Amen.
Lakini asingekuwa maji ya uzima kama asingeshuka pale mto Yordani alipokuwa Yohana. Yaani kila engo iliyokwenda kumpa power ya kuwajibika alipita field yake.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Leo tunamtaka mwalimu aliyefanya uzinzi duniani mpaka wanawake wote wakakimbia atufundishe kuhusu uzinzi. Utaona meza yote hii wameokoka. Juzi niliwaambia, utaona na ile safu ya pili, utaona na wote wale wataokoka, kwa sababu atakuja mzinzi aliyekubuhu.
Wote. Kabisa.
Alafu akifika atasema athari zilizoko kwenye uzinzi. Alafu wewe utaona kama kaburi limekufikia, utaacha mara moja.
Chapa.
Yesu aliwaambia kitu kimoja, akasema sio tu kwamba labda aliyekimbia akavua nguo, hapana.
Hapana.
Akasema kuna aliyetazama na kutamani na yeye amekwisha fanya uzinzi.
Huyo tayari.
Alvin mpaka anafika hapa ametamani wadada wangapi njiani, amefanya uzinzi.
Atuambie, atuambie.
Hapa hakuna chakola, hapa hakuna cha kofia ya msonge.
Ndio.
Hawa wote wametazama barabarani, wamekwisha fanya uzinzi.
Kabisa. Tayari.
Si ni Yesu anasema sio tu kwa kushusha zipu, hata aliyetazama humu kanisani.
Hapana. Ndio.
Mwingine bishop amehubiri hapa, wakaangalia ipsi zake tayari.
Tayari.
Yaani huwezi kumnyofoa mwanaume kwenye uzinzi. Otherwise interest. Ile ni section tu ya kwamba wewe ukwenda pale na pale na pale kushusha zipu. Lakini kwenye macho ndo anasema ikibidi kiungo kimoja kama ndo ulitazamia jicho la kushoto ling'oe.
Ndio. Ling'olewe.
Sasa mbona mnayo macho yote mnakodoa? Mama Veda mwenyewe unayo macho kibao. Na pengine umenitazama na mimi hapa tayari.
Tayari.
Sasa kuna misara mingine Kristo alikuwa anaileta kwa ajili ya kupunguza ghasia ili watu wawe na discipline.
Na. Yes.
Amen. Wawe na nini? Na discipline.
Yes.
Ukienda kwenye kazi ya vijana, siku moja nilikuwa namuuliza, nilikuwa nafundisha issue ya vijana, mahusiano ya vijana hapa church, ni kama miaka minne imepita.
Ndio.
Mungu akaniambia ukitaka kuwaombea hawa, kwanza wote wafanyiwe utakaso wa damu ya Yesu.
Amina.
Kwa sababu vijana hawa kila mmoja kichwani mwake ana wanawake zaidi ya Suleiman.
Yes.
Ana wanawake zaidi ya Suleiman.
Ndio.
Kwa nini? Ukitaka siku moja lipe bafu akili na mdomo na masikio, alafu uliruhusu bafu kuongea.
Ndio.
Yaani lifanye bafu kuwa umbo la binadamu, alafu liruhusu bafu lije madhabahuni kuwashtaki watu.
Ndio.
Hautakutana na mwanaume humo. Hautakutana na mwanaume hapa ndani.
Kabisa.
Yaani wote watakuwa kama wamecholewa chini, na ule ulikuwa ni mfano hai. Ukija kuinua hivi unataka kuhubiri, unakuta wamekula kona, wakina maji ya kunde wote, hamna hata huyu, kwa sababu kila mmoja ana mabavu kama 800 au 950.
Wote.
Sema amen. Humpati mtu hapa, tukienda bila neema humpati mtu.
Amen.
Ndiyo maana anasema wewe u nani uhukumuye?
Amen. Na.
Wewe u nani uhukumuye? Kwa kuwa wayaishi.
Ndio.
Nitafutie hilo andiko tu wakati na brush brush hapa before niongelee kisima, kwa sababu kwenye kisima tutaenda parefu, alafu ni revelation. Ubarikiwe sana maji ya kunde. Maji ya kunde ndio umenitunza tena mwanangu. Nilikuwa sijaiona vizuri mwana kwetu. We noma, Mungu akakuinue. Uwe mfano wa kuigwa ukanda wote ule wa Mbeya.
Yeah. Amen.
Na itakuwa hivyo, na ardhi itaheshimu, anga litatii neno hilo. Hekima yako ni kubwa.
Amen. Yes.
Maji ya kunde mwanangu umenitunza tena. Yaani umenipa gharama ya kukufidia mara kibao.
Amina, amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Umelipata?
Tayari.
Twende kazi.
Kwa hiyo wewe mtu uwaye yote uhukumuye huna udhuru, kwa maana katika hayo umhukumuyo mwingine wajihukumu mwenyewe, kwa kuwa na hatia.
Kwa hiyo uhukumuye huna udhuru, kwa maana katika hayo uliohukumu mwingine wajihukumu mwenyewe, kwa kuwa. Asante. Bwana asifiwe sana. Hii ilikuwa ni lugha ya wale watu walikaa kwenye marumbano, alafu kila mmoja akawa anajihesabia haki, kila mmoja akajiinua, anasema wale si wako hivi, wale Freemason, hawa wazinzi, hawa wako salama, hawa wako hivi, kila mmoja akawa anapeleka taarifa. Unaona kama Pentecost huwa haiwezi kukubali kutulia pamoja. Pentecost huwa hawawezi kushare pamoja mambo. Wako tayari kukutumia message ya Zaburi ya 45, Zaburi ya 23. Wa Pentecost kokote ukiwa, wako tayari kukurushia andiko la Zaburi. Hawako tayari kugusa mfukoni mwao kwa kile alichonacho, alafu akushike mkono kwenye jaribu unalolipitia.
Kabisa.
Ila maandiko utapata.
Mengi.
Na shida ya Pentecost, hawako tayari kulia na wewe unayelia.
Ndio.
98% huwa wanasema unapigwa na Bwana, kuna kitu umemkosea Mungu ukipita.
Ndio.
Na hiyo ilikuwepo tangu Ayubu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nimeongea mambo mawili. Bwana asifiwe sana. Nimeongea habari ya hukumu au uzinzi, nimeongea pia habari ya yale maisha ya kiburi cha nini? Cha uzima. Hii ni kwa sababu nilikuwa naongea na mtu kwenye simu. Kiburi cha uzima kikoje? Anakuja hapa ni mtumishi. Wewe unahubiri hapa Kasembo, mtumishi anakaa pale. Mahubiri yako hayamuingii. Yeye kwa sababu ana ufunuo wake mmoja, amehubiri juzi na jana na amepigiwa makofi. Akifika hapa anajikipu bize na simu, anajibu message za wapendwa. Hamjaona kwenye madhabahu zenu? Hamjaona? Wachungaji wajinga na wapuuzi,
Ndio.
mitume, manabii huwa hawakubali kwenda mahali Akaweka masikio kupata kitu kipya, na hawaamini kama chuma hunoa chuma.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Huwezi kuchukua upanga ukaunolea kwenye udongo,
Hakuna.
ni lazima uchukue chuma kinoe chuma.
Amina.
Yeremia alisukumwa kwa mtu wa kawaida, mfinyanzi, akashuka mpaka pale kwenye 18.
Ndio. Yes. Ndio. Now.
Alipotazama namna ile, akamuona mfinyanzi anatengeneza kazi yake ya magurudumu, alafu chombo chake cha mkononi katika taaluma kiliharibika.
Now. Ndio.
Yeremia akiwa anashangaa, alafu alivyoangalia ile taaluma, na yeye ni nabii na Mungu ndo amemwambia kuna mfinyanzi anaunda vitu.
Yes. Ndio. Ndio.
Yeremia alikuwa mpole kama hajawahi kuwa nabii.
Kabisa.
Alipoona chombo kimevunjika, akagundua yule mfinyanzi tena hakubaliani na kile chombo kuharibika.
Ndio. Yes.
Kuna watu wamekubaliana na kukosa kazi, watu wamekubaliana na kufilisika, watu wamekubaliana na roho ya magonjwa, lakini yule mfinyanzi alikataa, akaanza kuunda kingine tena.
Alikataa.
Ni maombi yangu na dua mchana huu, kila mmoja asikubali kuishiwa fedha, kukosa kazi, kukosa biashara, hata kama imeharibika, rudi ufinyange nyingine tena.
Yes. Amina.
Sasa yule alikuwa amegoma kabisa, yule alikuwa amegoma.
Yes.
Yeremia nabii alikuwa pale, akajifunza kitu kikubwa. Soma kuanzia 19 kwenda 20 Yeremia mpaka ile 40 na kitu sura hizo, alafu utagundua Yeremia alikuwa anatumika kwenye sauti ya Mungu, lakini hakuwa na experience. Ila baada ya kupitishwa eneo na eneo akaona, ndipo akapata experience. Hukumu zake zikabadilika, akawa anapokea sauti ya Mungu, lakini anashauri zaidi. Experience, mtu aliyetembea kwa miguu, mtu aliyelala nje, mtu aliyekosa hela ya kula, temsi kibao, akikutana na wewe una shida na yeye ana uwezo kidogo, umepata rafiki.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Experience.
Naam.
Experience. Nataka nikwambie, mama au dada aliyeishi uraiani bila kupata mume,
Ndio. Ndio.
anagonga 45 na 8, hajawahi vikwa vazi lolote la baraka na mwanaume, hajawahi kukaribishwa eneo akaambiwa unastahili kuwa mke, akaishi maumivu kwa miaka 48.
Ndio. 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 Yes.
Siku akiolewa hatoki kwa maudhi, umelala nje.
Kabisa.
Experience, uzoefu ni shule, uzoefu ni elimu.
Zoefu. Amen. Kabisa.
Mtu aliyepita kwenye maisha magumu, nataka nikwambie, chukua mtoto wa maskini muweke hapa, mpatie milioni 5.
Ndio.
Chukua mtoto wa tajiri mlete hapa, aliyekulia ndani hajui shida wala njaa, mpatie milioni 15.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka nikueleze, ukiwapitia baada ya miaka 5, hata kama alikuwa na elimu ya juu yule mtoto wa tajiri, utakuta milioni 15 zimeisha, kwa sababu kuna chakula hawezi kutaka kukila kwa sababu hakukiona nyumbani.
Yes. Vyovyote. Hakuna. Ndio. Nyumbani.
Lakini mtoto wa maskini atapambana ile hela iongezeke, arudishe heshima kwenye familia.
Ndio. Yes. Amina, amina.
Matatizo ulionayo ndiyo kifua cha kuyashinda yaliyoko mbele.
Ndio. Oh, hallelujah.
Hii inauma sana unapokuta mtu kapewa kanuni na Mungu, fanyia kazi hapa, anataka kupaacha afanyie kingine au afanyie sauti za watu.
Ndio. Yes.
Niliwahi kuambia rafiki yangu mmoja alipost mara nimeharibikiwa bajaji hapa, watumishi wa Mungu kwenye group. Anang'oa shavu moja, anang'oa taa moja, anasema nisaidieni, mimi nimepata ajali. Kumbe hajapata hata ajali. Nikwambie kwa nini watumishi wengi wa Mungu hawafanikiwi. Mungu anampa jaribu la kumpa stamina, alafu yeye analikwepa ili jaribu, hataki kukabiliana nalo, anataka apigie watumishi 6 walitatue ili jaribu. Hamjanielewa?
Yeah.
Mungu anakuletea jaribu wewe, anataka wewe ukabiliane nalo ili ukivuka hapo akupe anachotaka kukupa.
Kabisa. Yes.
Lakini wewe linapokuja lile jaribu unalikwepa, unalileta kwa huyu mzee hapa, unataka yeye ndo alitatue jaribu lako. Siku moja sambamba na hili, nilimfuata tajiri mmoja Mwanza, nisimseme jina.
Ndio.
Tulikuwa tunafanya naye mazoezi, ana maboti, Ana vimelimeli, ni mvuvi, tajiri sana. Ukifika Mwaroni anajulikana, ni mtu wa Mara.
Yeah.
Wengi wamemfahamu kama gaidi gaidi kwa sababu kama mtu mwenye roho mbaya. Sasa mimi nilikuwa nakutana naye gym, tunaelekezana kwa sababu ni mtu ambaye ana ujasiri ujasiri.
Kabisa.
Sasa na mimi kipindi hicho nilikuwa mwalimu wa mambo ya karate na kickboxing na nini.
Yes.
Nikafika gym akawa ananiona. Mwisho akaniambia naomba nikuwekee bili ya maziwa. Alinianza yeye. Alafu naomba tukiwa tunafanya mazoezi unavumilia, wakiondoka wote hawa tubaki mimi na wewe. Huo unaniibia vitu fulani. Tukawa marafiki.
Yeah.
Siku moja akanipigia simu niende ofisini kwake. Nikamchukua kijana wangu mmoja, sasa ni mwanajeshi. Tukaenda pale. Tulipofika akaingia baba mmoja smart sana. Ameruhusiwa kule ofisini kuingia mpaka kwake ni shida kidogo, lakini alisema huyo amekuwa akinisumbua, mruhusu aje. Akaingia. Alipoingia tu yule bwana akasema hebu subirini tusiendelee na maongezi kwa sababu na nyie mfika, nimsikilize huyu mtu mzima.
Ndio.
Tukasema sawa. Yule bwana akasema mimi nimekwama kwa sababu ya mtoto wangu shule na hivi na hivi. Sasa nikaona nini? Akamwambia nimeona umekuwa unanipigia zaidi ya miezi miwili. Shilingi ngapi ulikuwa unataka? Akasema kitu kama 200,000 na kitu. Akasema mwezi mzima ulikuwa hujapata hii 200,000. Kwa sababu moja mbili. Huyo mtoto sasa hivi na hivi. Akamwambia sasa nisikilize. Unaniona mimi hapa eh? Akamwambia watu wengi wanaona mimi ni tajiri. Watu wengi wanaona mimi nina uwezo. Na kama hivi ulivyonikimbilia. Lakini leo nikueleze ukweli eh. Unaona hii ofisi yangu haina keshi 200,000. Lakini kuhusu aseti zangu ni za mabilioni. Lakini 200,000 keshi hapa sina. Mfukoni hapa nikisimama, akainuka, alikuwa amevaa jinsi, akatoa mfukoni, alionekana ana shilingi 30,000 na kitu, ndo akazitoa hapa. Akasema hii ndio pesa halali ya Kitanzania ninayotembea nayo kwa leo, ndo nimekutwa ninayo hii. Kwa hiyo mimi ukijua nina mabilioni, sinaga. Miradi yangu yote watu wanaingiza pesa benki, na mimi nikihitaji pesa kwa jambo maalum nafuatilia benki.
Ndio. Thank you.
Akasema kwa hiyo utajiri sio fedha. Akamwambia hilo la kwanza, lakini la pili, ukiona mimi nimejulikana hivi, ujue nina mahitaji mengi kuliko la kwako la 200,000.
Kabisa.
Mimi ninatafutwa na watu, familia, watoto wa mjomba, shangazi na wengine mpaka siwakumbuki. Yani wakitokeaga naangalia sura tu nakumbuka huyu kafanana shangazi fulani, huyu kafanana mtoto fulani, labda naye ni wa ukoo, anajitambulisha naye ana matatizo. Kwa hiyo mtu akishakuwa na uwezo, watu wanafikiri wakati wote ana pesa na wanapeleka hoja zao.
Ndio.
Sasa akamwambia mimi mzee sina pesa. Sina pesa. Kwa sababu mimi ningekuwa niko benki, nimeajiriwa, zile fedha zao zote na mtazamo wa watu kwangu, ningekuwa ninaruhusu kwamba kila mtu nimpe fedha, wiki tatu benki fulani ingeshafilisika.
Ndio. Inafilisika.
Jamaa linasema.
Kabisa.
Kwa hiyo mtu ukifikiri ana pesa, usimuone kuwa ana pesa. Asset utaziona, lakini pesa hautaipata kwake kwa wepesi.
Yes.
Tajiri yoyote hautaipata kwake, kwa sababu wewe unakwenda labda kumuomba saa 8 asubuhi, wamepita 7, wa shida kama ya kwako.
Yes.
Ndio hapo unagundua. Alafu akanieleza kitu kimoja, alikuwa ananiita mchungaji, akaniambia mchungaji, akasema mimi Biblia yote, mimi sio wa dini ile, lakini Biblia yote naipenda sehemu moja tu.
Ndio.
Ehe, wapi? Akasema pale Yesu alipovunja vunja meza. Nikamuuliza kwa nini? Akasema upole na ustaarabu umeua maisha ya watu.
Ndio. Sana.
Wengine hapa mnaangukiwa na wake zenu, mnanyanyaswa na waume zenu, mnadhiakiwa na ndugu zenu kwa sababu ya kale ka upole kako.
Kabisa.
Una pesa, kwenye upole hautaifaidi.
Kabisa.
Majitu yenye roho mbaya kwanza yana sifa tatu. Sifa ya kwanza, huwa yanaishi miaka mingi.
Ndio.
Mnakuwa mlitaki, mnaona bora life linaishi. Wale wema mnaowathamini, jamani nilikuwa nikichungulia tu mlangoni kwake amenipa 50,000, huwa hawadumu, wanakufaga haraka, ili usiwe tegemezi kwa mwanadamu, muamini Mungu.
Amen, amen.
Yaani najaribu kukuletea vitu vya ufahamu, sema amina, ili ujifunze kustruggle yourself.
Amen. Yes.
Yaani ukiwa mpole mpole kama mwafute, nakueleza kuna hata utakayemkaribisha nyumbani kwako atakuja kukufanyia kisanga kwa sababu hajawahi kukuona unagombana.
Kabisa.
Wakati mwingine huu upole haufai.
Yeah.
Justa, mtaonewa sana. Wakati mwingine kibibilia, jamaa alisema, napenda andiko moja Biblia nzima, Yesu akabinua zile meza akasema kumbe jamaa alikuwa mbabe,
Ndiyo. Kabisa.
aliwahudumia watu akiwa na stamina ya kujilinda.
Yes.
We kuwa yes man kwenye ndoa yako, mke atabuni sababu kila siku za kutosha, anaenda anarudi, ataleta ndugu zake, watafanya vituko, watakunyang'anya mpaka suruali, watapeleka kwa ndugu zao, watavaa. We waga mstaarabu. Ukiwa mstaarabu hautadumisha fedha, hautadumisha mke, hautadumisha kuwa gaidi. Iwepo element ya yeye kuogopa, hata akiletewa shida asema nikimweleza sasa hivi kuna chimbika hapa.
Ndiyo.
Utadumu.
Yes.
Huwezi kutunza vitu, huwezi kumiliki fedha kwenye hali ya ustaarabu.
Yeah.
Fedha yenyewe ina ugaidi, na lazima pesa ikija kwako mmepatana.
Sana. Amen.
Huwezi kumiliki pesa wewe una akili za kijingajinga, ukitazama watu utafikiri una makengeza. Pesa huwezi kuitunza. Hivi nikuulize swali, uwezo wako labda Mungu amekubariki uwezo wako wa maisha kabisa, labda kama ikitathminiwa kifedha, uwezo wako labda ni shilingi milioni 5, si ndio?
Ndiyo.
Maisha yako ya kawaida. Alafu kinakuja kitu cha milioni 4, utakinunua? Kwa nini? Si roho ya uoga hiyo. Huwezi kukinunua kwa sababu unajua nitabaki mtupu na pengine nisipate tena.
Tena.
Lakini unawazaje mtu jasiri anasema nanunua ili niishiwe, niongeze akili kutafuta zaidi ya hizi.
Yes. Amina.
Kwa hiyo watu wanaishi maisha ya umaskini kwa sababu ya uoga.
Uoga.
Watu wamekuwa dormant kwa sababu ya uoga.
Kabisa.
Hivi nikuulize swali, Yesu na mijeredi yote unajua Biblia sijui kama tunaisoma vizuri ili tuje tuwe tunafuatilia. Mimi Mungu amenisaidia niwape ufahamu wa hali ya juu sana.
Yes.
Na ndio maana pengine mnaweza mkaona kama namna gani, lakini nisikilize hapa. Hivyo wewe unafikiri adhabu ya Yesu ilianzia kwenye mijeredi peke yake? Alipokuwa ameitwa na nini wakina Kayafa, usikii kwamba alivuliwa vazi, akavikwa vazi jekundu la hatari, alafu akafungwa pale, walianza kumtesa. Yule damu ameanza kuimwagia kwenye ofisi ya Kayafa. Damu hajaanza kuimwagia msalabani. Mijeredi hakupigiwa msalabani.
Yes.
Lakini bado alipofikishwa kwa Pilato,
Ndiyo.
alipoulizwa maswali zaidi ya mara kadhaa, ulisikia majibu yake sio ya mtu mwoga.
Kabisa.
Swali la kwanza akalipuuza, akaona hili sio hadhi yangu kulijibu.
Yes.
Wewe unajibu kila kitu kwa sababu umebabaika. Nataka nikwambie wapendwa, Mungu akawainue awape fedha.
Amen.
Na ukiwa na fedha lazima uwe jeuri, kwa sababu fedha, ukiwa si jeuri, fedha haitakaa kwako.
Kabisa.
Utakuwa unaisikia kwa wakina shemeji na wakina mjomba. Mimi nawaeleza, pengine huu upendo mlionao nyinyi mmefikiri kwamba kuwa na hekima kuliko msalaba pengine ndiyo mafanikio.
Eti.
Hapana, kuna kanuni za hapa tulipo na kuna kanuni za mbinguni, zinatofautiana.
Amina.
Kwanza, kwa nini hatuna hata mpendo wa kupigana pigana hata barabarani? Anadhulumiwa, umenyooka tu.
Eti.
Umeona ndugu zetu Waarabu wanaoshika fedha wanacheza karate usiku na mchana. Unakuja wewe eti sisi wa Kristo hatukuumbiwa vita. We, Ukristo ni vita kuliko dini yoyote chini ya jua.
Kabisa.
Ukristo ni vita.
Kubwa.
Kama unajua Ukristo sio vita, acha haya maombi, uone magonjwa yatakavyokuangukia, uone mambo yatakavyoibuka kwenye ukoo wako. Ukristo ni vita.
Kubwa.
Hujasoma Yeremia 51 mstari wa 20? Hujasoma? Hujawahi kusoma Kutoka sura sijui ya 15 mstari wa 3? Hebu pita pale. Mi naona hata sijarudishwa kwenye kisima, sasa hii natoa lecture tu kwa watu. Mi hey.
Na si somo langu kabisa. Mzee Elia
Yeremia 51.
anasemaje 20 pale?
Biblia inasema wewe u rungu langu.
Sasa umesikia Bwana anavyosema?
Yes.
Anasema wewe uliyekalia kiti ndio rungu la Mungu.
Na silaha zangu za vita.
Sasa wewe umekaa tu hapa utafikiri unasubiri kliniki. Si umeelewa kitu hiki? Alafu kwenye maombi watu wote akiruka hivi kidogo anaenda kukaa masaa matatu.
Naam. Yeah.
Anahema, amepumua.
Yeah.
Mkristo. Au nikupe andiko jingine linalosema ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nini?
Nguvu.
Alafu kuna andiko jingine linasema vinyonge havitaingia wapi?
Mbinguni.
Sasa wewe umekaa kinyonge tu, mtaani kinyonge, kwenu kinyonge. Mwisho unaanza kuotesha tu mashavu sehemu ambazo hazieleweki, huna hata mazoezi. Huna hata mazoezi.
Kabisa.
Hujakakamaa. Miaka yako 30 hufai.
Ehe. Tayari.
Ni maandiko yote nawapa. Amesemaje pale Kasembo Yeremia?
Anasema wewe u rungu langu na silaha zangu za vita,
Wewe urungu la Bwana na silaha za Mungu za vita, kwa kuwa kwa wewe.
kwa kuwa kwa wewe nitawavunja-vunja mataifa.
Sasa hujaelewa hapo. Kwa wewe Mungu ndio atayapiga mataifa mengine kupitia wewe mdengereko.
Kwa wewe kabisa. Amen.
Mungu atayapiga mataifa mengine.
Mataifa.
Alafu kila siku unajiuliza tu, mimi msione hivi, aliyekupa wewe ndio aliyeninyima mimi. Yani unajilalamisha tu mtaani, unakosa neno la mamlaka.
Eti.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Ni maombi yangu na dua, Mungu ainue msuli wako wa imani.
Amen. Ndio. Amina.
Mungu akupe nguvu ya kusababisha matokeo.
Amina.
Wapendwa, ni rahisi sana kuonea, kung'oa pepo, lakini sio rahisi kutoa mamlaka, biashara zikaja kwako.
Ndio. Kabisa.
Unapangana, unauza vitumbua na mtu pale, yeye amechoma udi wake, wewe una jina ambalo halioperate.
Eti.
Hujasoma andiko linasema mtakeni Bwana na nguvu zake.
Na nguvu zake.
Lilete, mtakeni Bwana na nguvu nini zake. Alafu kuna andiko jingine kwenye Kutoka 15, Princess hajaliona au Pastor Damu, tumsaidie Kasembo, mtakeni Bwana na nguvu zake. Alafu nyakati nyingine wa pili ngapi? 15:7 anasema wala mikono yenu isilegee.
Yes.
Yaani haya maandiko nayatiririsha kichwani tu, sikuandaa hii, sina somo hili.
Amina.
Yaani mimi nataka ukikaa kwenye kilinge chako cha biashara namna hii, yaani mtaa mzima uwe una sheki, watu wanakuja yani kama vile wanaamuliwa. Ehe, umepata ipi mwana kwetu? Haya, Kutoka ngapi wewe umepata?
Kutoka 15:3.
Si ndio hiyo nimesema.
Yes.
Kutoka 15:3 anasemaje?
Bwana ni mtu wa vita.
Sasa ngoja. Anasema Bwana ni mtu, sio Mungu tena, sio mwana.
Amen.
Anasema ni mtu wa nini?
Yes, ni mtu wa vita.
Ehe.
Bwana ndilo jina lake.
Na Bwana ndio jina lake. Yaani ile Bwana ni jina, lakini kwenye ubinadamu anaingia kuwa binadamu wa vita.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kutoka 15 ngapi?
3.
Sasa mimi nafanya biashara ya machimbo ya madini, na wengine hapa baadhi tutakuwa tuna move pamoja. Mke wangu anajua mimi nikifika machimboni huwezi kuniita mchungaji.
Yes. Amen.
Huwezi kuniita mchungaji, japo wote kule wananijua kama mchungaji. Vurugu zinazoshukaga kwenye madini, nimeiona dhahabu pale, yaani mnaweza wote mkaniamkia, kwa sababu naijua pesa, najua nimekulia kwenye machimbo,
Yes.
Amen.
alafu nimefanya maisha fulani. Yaani leo mimi hata maisha nilionayo haya ninajua ni kwa sababu ya ujasiri fulani. Una ujasiri huwezi kufanikiwa.
Amen. Kabisa.
Ndio maana nawaambia hata hivi kwenye maisha yenu nyinyi leo nawaambia, mtasema potelea mbali nawafundisha tabia mbaya, na hivi vyote vitaenda kwenye mtandao.
Yes.
Nakwambia ukiishi hata na mpangaji mwenzio anakuoneaonea, unamdhalilisha Mungu.
Kabisa, kabisa.
Kabisa.
Na Mungu hawezi kushusha fedha kwako mtu unayemtukanisha kila baada ya dakika 10.
I say.
Unajifanya ulokole wa kanisa kenu kwa kipuuzi puuzi. Mmefundishwa mapokeo yasiyo na utaratibu. Unatembea barabarani unajiogopa wakati ni binti mzuri, ni kijana mzuri.
Eti.
I say.
Kuna mambo mangapi mazuri unayachenga chenga kule mtaani, alafu wanaingia wapagani wanayachukua kwa ujasiri.
I said,
Wewe unasubiri kuja kupiga majungu tu, mnamuongelea fulani, mnaongelea fulani, mwisho mnaanza kuzeeka kabla ya wakati.
Kabisa.
sema, sema, sema baba.
Bwana ni mtu wa nini? Wa
Wapita.
Bwana ni mtu wa vita.
vita. Yaani kipara amefurahi.
Amen.
Yaani kuna maisha wapendwa, nataka mimi mfanikiwe vya rohoni na mfanikiwe vya mwilini.
Amen.
Amina.
Amina.
Ni maombi yangu na dua, Mungu kila kijana anayekanyaga hapa, binti, mama,
Ndiyo.
Amen.
asiwe kawaida.
Amen.
Kwa sababu baba alivyo ndivyo mwana.
Alivyo.
Watu umeanza kwa mnafokewa hadi na wake zenu. Mnafokewa na wake zenu, unakaa hivi pembeni, unaogopa kabisa hata kumwambia nipelekee maji kwa sababu ameshakufokea. Yaani kuna wakati kwanza ukiwa una hela ndio uwe mkali zaidi.
Amen.
Yaani muda wote tu kama unatangaza hatari namna hii.
Yeah.
Yaani mpaka zile hela kule ziliko inabidi zihame kwa sababu pesa zinatafuta mtu jasiri.
Kabisa.
Amen.
Na pesa zinatafuta mtu atakayezichukua na kuzitumia.
Amen, amen.
Amina.
Kabisa.
We pata pesa uifiche fiche ndani ikae, alafu ujinyime, usile, usifanye hivi, uwaga haziji zingine.
Yeah.
Kabisa.
Lakini ukitumia zinakaribia kuisha, unashangaa simu inaita hii na nyingine inasema hivi, na mwisho unaanza kuzihukumu simu, unaanza
Yeah. Amen. Amen.
Amina.
kuzihukumu simu kwa sababu zinaleta taarifa ambazo
Amina.
Amen.
unaona kama unakuwa bize.
Yes.
Mungu akupe ubize wa mafanikio katika
Amina.
Amina.
jina la Yesu.
I receive in the mighty name of Jesus.
Yes. Zaburi ya 105.
Tueleze,
Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni siku zote uso wake,
Zikumbukeni ajabu zake
mkumbuke yale maajabu yake aliyofanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake.
alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pointi yangu mimi, usikae kinyonge, utaonewa sana.
Now. Yes.
Hii dunia wote unaoona sasa ni machizi. Akikukuta binti, kijana ana nia njema kabisa ya kukuchumbia, ana maamuzi kabisa mazuri, na kweli unampokea kwa upole, unamuelewesha kwa upole. Si kwamba hiyo ndio italeta kigezo akuoe. Anataka asikie maamuzi na misimamo yako, lipi unalikataa, lipi unalikubali. Anajua ninapata mtu mwenye akili timamu. Mtaolewa kwa sababu ya maamuzi, mtaolewa kwa sababu ya neema na kibali unachotembea nacho.
Kabisa.
Mungu wetu sio mnyonge.
Yes.
Watoto wenu wanavamiwa tu, wanaonewa onewa, wanaonewa tu, mpo tu, hamna maamuzi. Sema amen.
Amen.
Wajifunze nini kwetu hatua za mwisho? Mimi ukinizingua, yani nakuzingua mara 150.
Amen.
Ndio maana mimi unaonaga navaa cheni zangu za dhahabu, sizivui Kariakoo. Napita mule kwenye mbanano na cheni zangu. Kwa sababu nimefundishwa kabla sijaokoka, nilikuwa najua mfumo wa hisia.
Ndio. Ndio.
Cheni ya gramu 100 fanya 450,000 mara 100.
Ehe.
450,000 ifanye mara 100.
Ndio.
Alafu upige tu hesabu kwenye simu yako, ujue Kariakoo napita nikiwa na hali gani.
Ya kawaida.
Alafu mara nimevaa pensi, mara tisheti, pengine na waudhi hata wachungaji, lakini ndivyo nilivyo.
Amen.
Usipretend life. Hivyo unaweza ukaenda sehemu ukapaki gari ya milioni 300, alafu ukawa unang'ata kucha hivi, umesimama kwenye kibanda cha mtu. Ilitoka kwa Mungu au iko kwenye ushetani? Kuna wakati napita. Siku moja bwana mdogo akaniambia, mdogo wangu akasema, bro, hii cheni huu unaiweka ndani hivi ya nguo, unaiweka. Nikamwambia, brother, wewe unasahau vile tumekaa huku town, umesahau tu. Nikamwambia mimi kabla mkono wa kibaka hujafika hapa, ashadondoka kwa vitasa kama 50.
Ehe. Amina.
Yaani yeye mwenyewe anaweza akasema hili nilikuwa nimeshika jini au vipi? Nilishika jini lina sumaku. Mimi sio mnyonge. Ndio maana kazi kama hii nayo inataka ugiant.
Ndio. Amina.
Wewe unafikiri leo unachunga kanisa, alafu anakuja mjumbe anasema hivi, anakuja na huyu naye mshirika naye ana mawazo yake, anakuja na mke wako ana mawazo yake, anakuja na mtoto naye anashauri hivi, anakuja na jirani mnayeelewana naye analeta ushauri wake.
Ndio. Ndio. Kabisa. Eti
Vipi ukifuata mashauri ya wote, una kazi ya kuonekana?
umepotea.
Lazima uwe gaidi, umpuuze huyu, umpuuze yule, umpuuze huyu, umpuuze yule, alafu usikilize sauti ya Mungu iliyoshuka kwako, kazi itaenda.
Yes. Amina.
Sasa hivi hesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, hao wa mbele tu peke yao wote wakuletee mawazo. Kila mtu atakuwa na mawazo mazuri, alafu waambie wakuletee mawazo kuhusu hili kanisa, alafu fuata ya yule wa kwanza, fuata ya huyu wa pili, wa tatu, alafu kila mmoja jitahidi kuyafanya. Nakueleza hautakuwa na kanisa la kukalisha watu, kwa sababu kuna mwingine hapa waga ana hila, hampendi yule mama. Kuna mwingine hapa hawapendi mabinti wanavyoimba. Kuna mwingine hapa hawapendi hawa vijana wanapoingia kanisani kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Kuna mwingine hapa kila kitu watakwambia kinakosewa kanisani, hata Eliza anavyoomba wanakosea kuomba. Fulani anavyosoma Biblia anakosea. Yaani mawazo ya watu humu ukiyaleta kwenye madhabahu hauna kanisa. Ndio maana Mungu akasema watu wana maneno, lakini yeye Mungu ana neno. Na anathibitisha kwenye Isaya, anasema neno lake likija kwako halitarudi bure, lazima litatekeleza. Haleluya. Ishu ya kisima kumbe nianze nayo wiki ijayo.
Unaona?
Nianze nayo wiki ijayo. Kwa sababu leo hapa naona ni Bwana mwenyewe anataka nimjenge mtu mmoja mnyonge. Pambio hapa, piga pambio. Kucheza bora siku hizi nabarikiwa kidogo na mabinti zangu hapa. Akishakuja mwimbaji wanakomaa naye. Unakuta mtu kwenye kiti kila siku amekaa, utafikiri labda jiwe la nini la makumbusho. Akisimama mtu anasimama kama Father Christmas, hajitikisi. Sifa inamuinua mfalme. Kuna watu washangilii, kuna watu hawajajifunza uwepo wa Mungu. Yaani yeye kumuona amelia mpaka familia imemgeuka, mpaka ameachwa kulipiwa pango, mpaka aache kulipiwa pango, anatishiwa na mwenye nyumba, ndo atakuja hapo utayaona maombi. Mpaka anatoa kamasi. Yaani Mungu anataka hata ukiwa na amani ujimimine toka moyoni, aone bubujiko kila wakati.
Amina.
Kwa sababu hii imani inasimama kwenye uwepo wa Mungu.
Kabisa.
Unafanya biashara, anakuja mtu anajifanya chizi, amechukua ka kitu kako, anaenda eti ushindwe, ushindwe kwa jina la Yesu, anaenda tu. Mtu ambaye ungeweza kumkimbiza, mtu ambaye ungemchenjia ukamkwida, ukamchimba 11, akapaa juu akarudi chini, ukaweka kigoti lako pale, ukamwambia rudisha.
Yeah.
Unasema eti ashindwe. Ile ushindwe inakomeaga kwenye pepo tu, kwenye ulimwengu wa roho, lakini wa mwilini haambiwi ushindwe.
Ndio.
Wa mwilini anakwidwa, anaelekezwa.
Ndio. Yes. Yes. Kabisa.
Wa mwilini anakwidwa, alafu anaelekezwa.
Ndio. Kabisa.
Mtu anachukuaje mali, anahamishaje? Mungu kakubariki aka kawaleti kana 300,000, anakachukuaje mtu eti wamekutishia wako wawili? Wako wawili wanachukua wallet waondoke, unawaona. Alafu na Mungu kakubariki yako ka 300,000, unafikiri kakichukuliwa kizembe na wewe umeacha, Mungu kesho atakuletea tena 300,000. Sana sema hizi nambariki mjinga mjinga. Amsheni ufahamu, amsheni akili zenu. Imani ni ujasiri, imani sio unyonge. Vinyonge havitaingia mbinguni, ni vyenye nguvu ndio vinavyosubiriwa. Yaani siku unaingia pale kwenye geti, unapopenya kwenye geti namna hii, yaani shetani mwenyewe anasema huyu nilimshindwa, alafu Yesu anasema huyu nilimtengeneza.
Ndio. Ndio.
Ndio maana leo anavuka geti la ufalme.
Amina.
Leta andiko
12:51.
12:51.
51, kitabu cha Luka.
Twende kazi.
Nenda hapo chapu kwa haraka.
Ehe.
Yesu anasema,
Ndio.
je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani?
Je, hapo Nawaambia, la sivyo mimi nimeleta mafarakano.
Nawaambia, la sivyo, bali mafarakano. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu.
Kwa kuwa tangu leo hii katika mji fulani watakuwepo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili. Ehe,
Watafarakana baba na mwanawe, na mwana na babaye, mama na binti yake, binti na mamaye, mkwe mtu na mkwewe, alafu mkwe na mkwe mtu.
ndio. Ehe, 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 ndio. Yaani hadi wazazi wa hao watoto lazima watibuane, kwa sababu Yesu hakuleta mapatano, alileta mafarakano. Hii ni pointi ambayo ilikuwa inahusu watu ambao wanaweza kuungana halafu wakaipinga imani.
Anaendelea kusema, nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umewashwa, ni nini nitakalo zaidi?
Ehe, nimekuja kutupa moto duniani na ukiwa umewashwa. Ehe,
Lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa.
rudia hapo.
Nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umewashwa, nina nini nitakalo zaidi?
Ehe, ndio. Ehe,
Lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe.
ndio, ndio. Mpe Bwana makofi na vigelegele sasa.
Amen.
Sasa unajua tunaambiwa wakati mwingine hata afya zetu zinahitaji mazoezi kidogo, lakini wapendwa ni waoga. Wao wanajua maombi ni mazoezi. Roho Mtakatifu sio mpole kama mnavyonukuu. Roho Mtakatifu akitifuka anachachamaa sana ndani ya mtu, hawezi kutulia. Haleluya. Na Mungu kanuni yake na utatu wake ni vita. Ndio maana ni mtawala mbinguni na wapi? Na duniani.
Duniani.
Alafu kusikia habari ya vita kati ya shetani na nani na malaika. Gabrieli akatupwa wapi? Akatupwa duniani na akahukumiwa miaka 1000 akiwa kifungoni. Alipoimaliza miaka buku ndo akafunguliwa ili aanze kupita pita kwa wapendwa, ili akiwatibua na wao wapigane. Hii imani haikujengwa kwenye utakatifu, upole. Tutofautishe utakatifu na upole. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Ninachotaka kusema ni hiki.
Ndio.
Kama kuna haki zako ziko mahali, Bwana akaziamuru sahihi, na wewe ukatoe tamko leo, kila kilichokuwa cha kwako iwe kimehamishwa kikarejeshwe mara moja katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Sisi tunataka wewe uje na mambo mazuri, tukupe neno la imani la ujasiri, ukafanye kazi.
Ndio.
Mimi nilimpenda baba yangu wa kiroho na nilikuwa nampenda sana, na hasa watu walikuwa wakisema mbona kama mmefanana, nilikuwa nasikia raha.
Amen.
Lakini nilimpendea nini? Ni giant.
Yes.
Ni giant. Tuliwahi kupata shida wakati fulani na gari, tunatoka Mwanza mjini kwenda kijijini. Ilipoleta shida, akaniambia, mwanangu usiogope, hapa tutapita.
Yes.
Nikamwambia baba, niko fiti, wala hakuna gogoro hapa.
Yes.
Kwa sababu mimi ndio niko tayari kuwa mlinzi wake.
Yes.
Baba yangu wa kiroho, kanuni tulizofundishwa sisi ni kuwa walinzi wake, sisi ni wa kumlinda yeye, yeye afanye kazi moja ya kutuombea.
Ndio. Kabisa. Ndio. Yes.
Lakini mimi nilikuwa siwezi kumsema baba wa kiroho kwa sababu nalikata daraja la mafuta.
Kabisa. Serious.
Sasa wewe unaweza ukawa unafanya vikao kumjadili mama yako wa kiroho, na ile ni mbaya sana. Ndio maana unakuta kanisa la Kipentekoste linatunza maskini wengi kuliko matajiri wengi.
Sawa. Kabisa.
Hamjawahi ona hesabu? Maskini wanakuwa wengi kuliko matajiri kanisani. Yaani manake wanafikiri eneo hili la kukimbilia watu dhaifu. Church sio eneo la umaskini, ni eneo la watu kutengenezwa kuwa mamilionea.
Serious. Amen.
Kwa sababu vitu vyote unavyoviona chini ya jua vilianza na mtu aliyemwamini Kristo. Hata anayerusha ndege, ukiingia madarasa yetu ya theolojia nitakuelekeza, mtu aliyebuni ndege kupaa ikasafirisha watu ni mtu ambaye alikuwa ni mchungaji. Kwa hiyo ni maarifa. Mungu akitoa maarifa anakupa maarifa ya kufanikiwa. Shida ni pale ambapo wewe unakuwa muoga. Kuna biashara watu hawataki kuthubutu, kuna kazi watu hawataki kufanya, kuna vitu watu hawataki kujishughulisha navyo. Waoga, unakuwa muoga wa kufanya vitu. Yaani umekalili jambo moja tu.
Nimeitwa, nimeitwa. Nimeitwa, nimeitwa. Hutaki kuwajibika na mengine. Tubadilike hapa ili tulitengeneze kanisa la Mungu lenye linalokidhi ufalme wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Yaani umekaa kwenye duka lako, watu waje kwa adabu, mjibizane, vifanyike biashara, wape mzigo, wakupe pesa. Anayeleta ujanja kwida, ita polisi ukiwa umemdhibiti mwenyewe. Kwida pale, ita polisi ukiwa umemdhibiti. Sio aanze kukimbiliwa na wauni majizi wenzie. Akamatwe. Kwa sababu kuna wakati wewe Mungu atakufungulia milango uende Sudani ukafanye biashara pale. Na wewe unafika pale unakuwa unaogopa ogopa kujituma. Nenda kama kichaa, umuone Jehova kwenye matukio. Nilimpenda sana nani? Mtu mmoja alikuwa anaitwa Azaria. Akawa na message na Asa. Nafikiri kitabu kile cha Nyakati, nafikiri kama sio Nyakati wa kwanza wa pili, lakini sura ya 15 ukisoma pale alikuwa anapeleka taarifa za ubabe kwamba lazima watu wajitie nguvu na mikono yao isilegee. Kwenye mstari wa 7 anawaeleza ya 15. Ukiangalia pale, nataka nimalize tu niwaombee watu moyo wa ujasiri. Hata aliyekuacha akakimbia saa hii tunataka tumkamate kiroho arudi haraka.
Amen.
Yaani anakuja kama vile amekamatwa na polisi namna hii, anapigwa ile 11 ile ya Shangedere.
Amina.
Ni Nyakati wa pili.
Anarudi.
Nyakati wa pili.
Amen.
Nyakati wa pili twende pale.
Yes. Nyakati wa pili.
Pembeni.
Mstari wa 7.
Ndio.
Nanyi jipeni nguvu.
Anzia juu pale kwenye mstari wa 3.
Amen. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu.
Basi tangu siku nyingi, nenda mstari wa 5.
Anasema namna gani? Hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokae wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu ya wote wakao katika nchi, wakavunjika vunjika, taifa juu ya taifa na miji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote.
Hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake anayetoka wala yeye anayeingia, ila aibu kubwa juu yao wote waliokuwa wanaishi pale, wakavunjika vunjika, taifa juu ya taifa na miji juu ya mji, kwani Mungu aliwaaibisha kwa shida zote.
Nanyi jipeni nguvu,
Nanyi anasema jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee kwenye biashara, kwa maana kazi yenu itakuwa na baraka.
wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara. Naam.
Ndiyo.
Naye Asa aliposikia maneno hayo, yani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu.
Naye Asa nabii aliposikia maneno haya, yaani unabii wa mtoto wa Odedi Azaria, mpe Bwana makofi.
Amen.
Sasa haya maneno sio kitabu, haya maneno sio gazeti, haya maneno yanamwandaa mtu kwenye moyo aanze kuondoa hali ya kutegemea watu, aanze kujitegemea mwenyewe, aanze kufanya mambo mwenyewe.
Yeah. Kabisa. Ndio. Ndio. Yes.
Mtu utauliza kwamba labda vile wewe umefanikiwa na mimi sina kazi. Sikiliza nikwambie, labda uniambie huna ajira, lakini kazi unayo.
Yes.
Ukinieleza huna ajira ni sawa, ila kuhusu kazi, kazi unayo, ila ajira ndio huna. Lakini kazi, hakuna binadamu asiyekuwa na kazi.
Kazi. Kabisa.
Binadamu wengine hawana ajira, na ajira ni mshahara, na maisha hayako kwenye mshahara. Hamjaona watu maprofessional wa fani fulani ana mshahara lakini maisha magumu?
Mm.
Anakopa hapa, anarudi hapa, na akichukua mshahara unarudi hapa, kama umelaaniwa vile. Lakini kazi
Mm.
na kanuni ya Mungu sio ajira.
Yes.
Kanuni ya Mungu, wewe uwe na kazi ya kufanya, uwe na kazi.
Kazi.
Na maandiko yako wazi, anasema anabariki kazi za nini? Za mikono.
Mikono.
Ndizo anazobariki kazi.
Bariki. Yeah.
Habariki ibada, anabariki kazi.
Kazi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nitakuja kusema, acha nianze kufungulia kwanza ukurasa mmoja wa Isaya kuhusu somo langu. Twende 12 hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen. Isaya 12 mstari wake.
Unaweza ukacheki tu hapo kwenye mstari fulani hivi.
Ndio.
Kama sikosei utakuwa ni watatu, sijui anasemaje.
Basi Furaha mtateka maji
Kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu.
katika visima vya wokovu. Naam. Na katika siku hiyo mtasema,
Na katika siku ile utasema, ndiyo, mshukuruni Mungu na mliite jina lake, alafu miatangaze yale matendo yake kati ya mataifa,
mtasemaje? Mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka,
alafu mlitaje lile jina ambalo limepitiliza.
limetukuka.
Lakini hii taarifa tukomee hapo, kwa sababu sitaki kuhubiri tena.
Naam.
Nimesema nitaongea habari ya kisima, na hii visima vinakuwa, kisima kile kimeachwa kidogo, kimesahaulika, watu wengi hawafundishi, lakini maji ambayo yamekuwa yanabariki watu ya rohoni, ya mwilini na namna yoyote yanavyotumika yale maji, Bwana asifiwe sana, yanatoka kisimani.
Kisima. Yes. Amen. Kisimani.
Aliyepata kitu kizuri alipata kisimani.
Yes.
Isaka, Rebeka alimpata kisimani.
Kabisa.
Yakobo, Raheli alimpata kisimani.
Ndiyo. Kisimani.
Sijui kama mnanielewa.
Yes.
Kila kitu chema.
Ndiyo.
Sauli na yule kijana walipokuwa wamepoteza ramani na mbuzi nini punda hawajawaona, walivyokuwa wanakwenda walikutana na mabinti waliokuwa wanakwenda kuteka maji kisimani, ndio wakawaelekeza nabii mwenye kuona mambo yao aliko
Aha. Punda wao. Aha. Kisimani. Aha. Naam. Yes.
kisima.
Kisimani.
Haleluya, kisima.
Amen. Kisima.
Sasa hiki kisima hakizungumzwi.
Ndiyo.
Kuna vile visima vya nani? Mzee Ibrahimu alipokuwa amevichimbua vyote alivipa majina, na kila kisima kilikuwa kina kazi yake.
Ibrahimu. Naam. Yes.
Lakini visima vile Ibrahimu alipotoka lile eneo alipofariki, wakavifukia.
Ehe. Vikafukiwa vyote.
Alafu akaja Isaka.
Aha.
Isaka akatishwa tishwa pia na yule mfalme. Baada ya kumchungulia aliwaambia, unajua roho hizi zinafuata. Ibrahimu aliambiwa wadanganya Sodoma kwamba pia yule sio mkewe na nini, akadanganya vile. Alafu Isaka naye akaingia pia kwa Wamisri wale, alafu na wao tena walivyocheki hivi akaambiwa naye adanganye sio mkewe. Kwa hiyo walikuwa wanawakana wake zao kwa sababu ya kunusuru uhai wao na ili kazi ya Mungu maono yaende.
Kabisa. Yeah.
Kuna wakati unaweza ukapingana na mmeo au mke wako ili kusudi la Bwana likatokee.
Ndiyo. Amina.
Si kwamba umevunja ndoa, lakini kuna wakati unaweza ukawa unatetea kusudi la Bwana, watu wakafikiri wewe umekengeuka.
Hapana. Ndiyo. Kabisa.
Hii kitu sio rahisi kuelewa.
Yes.
Hii sio rahisi kuelewa.
Kabisa.
Subiri uoe ndio utajua kwamba anachosema mtume ni kitu ambacho yuko field.
Utajua baadaye. Hey. Kabisa.
Yaani vitu hivi ni lazima.
Ndiyo.
Mungu akiweka mission kwako, analeta kanuni za hiyo mission.
Yes.
Haijalishi watu wanasema nini.
Ndiyo.
Wanaweza wakasema huyu mama ameamua kumwacha mmewe, anaenda enda nje, anahama hivi na hivi, au labda amesafiri, lakini nataka nikwambie wito utasumbua tu.
Eti. Ndiyo. Kabisa.
Asa jamaa Isaka akasema huyu sio mke wangu na nini, waka hivi. Sasa mimi ninachojiuliza, maswali yangu mengi sana, amempata yule binti kisimani, na wote waliotokea kisimani walikuwa waaminifu kwenye ndoa, hujawahi kuona.
Kabisa.
Lakini sasa ameshawaambia okay, huyu si mke wangu na nini, ili anusuru maisha yake. Yaani kama unamkana mkeo sasa, alafu unusuru nini? Huduma. Sasa amekwenda pale na nini, alafu siku ya siku sijajua mfalme alitokea wapi.
Eti.
Unajua Biblia imehifadhi mambo mengi, ndio maana unapoiendea uiendee kwa ufunuo.
Sana. Kwa hekima.
Wewe hujawahi uliza, kwa sababu huyu Isaka hakuwa mfalme, alafu mji ule ulikuwa na mfalme, lakini mfalme akawa anapita pita karibia na mtaa wa Isaka, akachungulia dirishani, akakuta Isaka alivyo jasiri kwenye imani, alivyo vizuri kwenye upendo, anamgonga lumansi mke wake.
Ndiyo. Eti. Habari. Ndiyo. Kabisa.
Mfalme akashtuka, alikuwa anaenda wapi?
Eti.
Mfalme alikuwa anaenda, yani kiongozi wa nchi alipita dirishani, anaenda wapi?
White. Akapiga chama.
Akapiga chabo.
Kwa mbali.
Alivyoona ule mzaha unaoendelea pale, Yeye mwenyewe akarudi nyuma, afu akawa amechukia. Anasema yani Isaka ulitudanganya, kumbe huyu ni mkeo. Kwa nini? Isaka akasema mimi nilitaka kunusuru uhai wangu, lakini huyu ndo mke niliyepewa na Bwana.
Amen.
Mfalme akasema tena usiishi kwenye nchi hii. Hujajua kama mfalme alikuwa anamtaka mke wa Isaka.
Sana.
Alikuwa anamtaka mke wa Isaka.
Kabisa.
Na ndio maana alitoka ikulu kwenda kuchungulia. Nini kili happen?
Ndio.
Akaambiwa toka kwenye huu mji kabisa, sasa tusikuone. Isaka akasema sio kesi, mradi naondoka na mke wangu, wala haina tatizo. Akaondoka na mke wake.
Yes.
Eneo alilofikia akatulia kidogo, akasikia mbingu inamwambia nenda anza kufukua visima vya baba yako, vitamaliza hii vita.
Ndio. Ndio. Yes.
Nataka nikwambie kuna kisima kitakachoondoa roho ya umasikini.
Yeah.
Wewe uliyechelewa kuolewa, wewe uliyechelewa kuoa, nataka nilete habari ya kisima.
Amina kubwa. Yeah. Yeah.
Miezi mitatu kuna mambo yatatokea in the mighty name of Jesus.
I receive. Amen.
Kuna vitu vitatokea, kuna mambo yatatokea.
Amen. Amina kubwa.
Kisima, mwambie jirani yako kisima.
Kisima.
Huwezi kukaa umezubaazubaa kama wakukuletea dozi ya kisima. Sasa anza kumshukuru Mungu. Kisima kina mume wa mtu, kisima kina mke wa mtu, kisima kina utajiri wa mtu, kisima kina uponyaji wa mtu. Hujaelewa mahali pengine Yesu anasema alikuwa akipita pita, alafu akamkuta mtu amepooza miaka 30 na ngapi. Kile kilikuwa ni kisima. Kisima.
Yes.
Nitazungumza vizuri sana hapo. Nitazungumza vizuri. Na mwisho tutatafuta siri yake kwa Bwana ni nini. Inua mikono yako miwili, sema Bwana Yesu, nipe kuelewa, nipe ujasiri, niwe kama Isaka alivyotishwa na kiongozi, alivyotishwa na mfalme, akaenda bondeni, akapata mawazo achimbe visima vya baba yake. Na mimi leo nitachimba visima vya utajiri uliofichwa, nitachimba visima vya uponyaji kwenye kila ninachokifanya, na mikono yangu hii itamiliki mali, itamiliki ndoa, itamiliki mahusiano. Tangu leo hii roho ya umasikini itaondoka kwenye kisima hiki. Sema amen.